Nipige picha. Mtumie tuone. Hata maneno yote yanaonekana vizuri. Acha nimtumie. Haya. Acha nipige sasa. Halo? Bila shaka Makiwa tunaongea. Sawa sawa. Nimekutumia picha. Haijafunguka? Basi hiyo picha ina maelezo tosha ya kukuonesha na kukuhakikishia kwamba mtoto wangu Yasir hatarudishana tena na mchumba wa rafiki yako. Kuanzia leo sitaki mrudie tena kufuatilia mtoto wangu, sitaki kumtishia maisha mtoto wangu. Nimekutumia. Nimekutumia picha kabisa. Muoneshe na huyo muoneshe mna shida, muoneshe huyo rafiki yako, muoneshe huyo mchumba wake na Hairu, muambie bana, mimi na mtoto wangu akae mbali na sisi. Amuoe kwa usalama, waishi vizuri, sitaki na mtoto wangu. Sawa sawa. Kabisa na kuomba tafadhali sana, sitaki ndo maana nimeipiga picha ili nikupe uwe na uhakika kabisa 100 kwa 100. Sitaki. Sawa. Naomba ufikishie hizo taarifa kabisa. Akae mbali na mtoto wangu. Akae mbali kabisa. Sitaki. Tulikuwa tunaishi vizuri na mtoto wangu, tulikuwa tunaelewana, maisha mazuri. Hapa jaingilie mwacho kidudu mtu, eti sijui ni hayauni kama ni hauni kama ndo Firauni, sijui aende huko akafie huko.
Baba, ndio baba.
Wewe jeshi, wewe jeshi, mimi nakwambia.
Unaona? Unaona? Si nilikwambia. Unaona? Unaona? Mimi kwambia kwanza shughuli yangu mimi sio mbovu. Sawa? Sio mbovu sasa ndio tayari ndio kimeshaanza hivyo sasa. Na hivi panabaki ni posti posti TikTok, WhatsApp, yaani posti zote ma Instagram posti watu wote waweze kutambua.
Kila sehemu. Sasa mimi nataka kujua kwanza. Hii fikra ya kusema mtumie mama yake ya wewe kijana imetoka wapi?
Unaona kwanza mimi ya kwenda kumtafuta mama yake au kijana. Sawa. Katizama nikamwangalia mama nikaona huyu mama kuna gisi naweza nikaingia na sio ni mtaalamu. Kuna gisi tunaweza nikamuingia kiutaalamu tu akamsainisha mtoto wake Yasi. Na ndio maana nikatumia ujasiri kweli nikamwambia niaminie uko na mimi.
Kubadisha.
Uko na mimi.
Sasa hapa naenda kuyaona sasa.
Hapa na basi.
Ndio ile wanakwambia usipoyaona ya Musa.
Utaona ya Firauni na ndoa ya
Sasa hivi ni muda wetu sasa kutamba mtaani.
ndio baba.
Tumtambie, tumuonyeshe kwamba sisi akiachana na sisi lazima ateseke.
Baba nakwambia hivi bwana Sharifu, hapa ndio mwanzo sasa. Sasa ni wakati wa sisi tuikae tufurahi, tuone moto jinsi unavyolipuka na bado.
Mimi changu wewe. Hivi unajua nakuhitaji sasa. Unajua nakuhitaji.
Ndio.
Hivi nakuita master plan.
Ndio mimi.
Mr. Mipango.
Oh baba. Na bado yes.
Cha kupata ni kitu kimoja. Ni kutafuta bomu la pili. Hili si la kwanza inatimia.
Ndio.
Ni kutafuta bomu la pili.
Ndio.
Tuliweke sawa.
Ondoa wasiwasi.
Tuliweke sawa.
Sawa.
Maana najua hivi kila akikaa atakuwa anakumbuka kila jema langu alionifanyia, alafu anaona kwamba alichokikimbilia kimepiga swa.
Yote hewa.
Hewa.
Nakwambia kila kitu. Unaona pale? Unaona pale. Pale kwa una Yasir. Binti ya Khairuni kwa una Yasir ndio ishakuwa veve vumbi. Veve vumbi. Pale hata.
Hichi nilichokifanya leo mimi nakuitikia mlioni umoja. Kama soda yako.
Tajiri.
Kama soda yako.
Tajiri nikupe nini tajiri?
Baraka zako mimi nakupa.
Oh la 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 la.
Baraka zako mimi nakupa.
Oh la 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 la. Tajiri!
Najivunia wewe baba.
Nasikia raha sana, nasikia raha.
Picha. Hawezi. Kaachwa? Mimi sikuelewi. Sawa, labda ataenda nione picha. Sawa. Aya, nakupenda sana. Mungu wangu. Mungu wangu. Ah, kitu nanifurahisha ni basi tu. Sasa nikurushia ujumbe wako kipate pate. Leo tashuhudia mimi.
Sitoacha kukupenda, moyo wangu umekuzimia.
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 Nina hofu na letu penzi lilojawa na mahasidi, wasotutakia yalo kheri, imezidiwa na mitihani. Nina hofu na letu penzi lilojawa mahasidi, wasotutakia yalo kheri, imezidiwa na mitihani.
Oh, mashariki, magharibi, wote wajikusanye, kusini, kaskazini, wajeni waambie, sitoacha kukupenda, moyo wangu umekuzimia.
Halo ma'am. Assalamu alaikum. Vipi hali? Naam. Nilikuwa naulizia Hairuni yuko hapo nyumbani? Ah, ndio tulikuwa tumepanga kuonana naye lakini sasa nampigia simu hata apokei, sijui alipo, ndio nikasema nikuulizie wewe, labda atakuwa angali nyumbani.
Sawa basi inshallah. Ah, shukrani.
Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Salamu alaykum. Salamu alaykum. Salamu alaykum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Sasa kani kuna soma Qur'an, huwezi hata kusubiri nimalize aya.
Sina cha kusubiri cha nini?
Kwa hiyo uiheshimu Qur'an.
Naheshimu dada yangu, lakini tuko majanga makubwa makubwa sana kabisa. Unaona? Nakwambia kila siku dadangu, acha mambo kama hayo dadangu.
Kulikoni? Kulikoni? Hilo jambo ambalo linakuja kunikatikiza mimi kusoma Qur'ani ni lipi?
Dadangu, nakwambia kila siku dadangu. Ninakwambia kila siku, nakwambia kila siku dadangu. Acha mambo kama huyo ya asiri, asiri, asiri. Unaona mimi, unaona kama mimi sifai nini? Na kama mtu ambaye anafaa ni huyu Sharifa anatufaa sisi. Dadangu unanidharau na kunitukana na kufanya nini dadangu? Lakini sema leo sasa leo anatokea dadangu. Nakwambia kila siku.
Hilo jambo linakufanya mimi unakuja kunikatikiza Qur'ani kweli? Yaani hauna subra. Niko nasoma zangu Qur'an unakuja kunikatikiza.
Sina subira katika jambo kama hilo dadangu. Siwezi kuwa na subira katika jambo kama hilo. Dadangu, mimi na tuko wawili. Mimi na tuko wawili.
Sasa kuna nini sasa? Kitu gani cha ajabu?
Inapaswa wewe unisikilize na mimi pia nikusikilize dadangu. Nimekuambia kwa mwanzo dadangu. Wewe unamfanya kumpa jeuri mtoto wetu, si mwanamke. Binti wangu kumpa jeuri mpaka anamdharau mwanaume ambaye angamuoa ni Sharifu, akina unaacha wewe kupendana na kale kajinga, kapumbafu, kakilewewele, akala mbele na nyuma, akala asiri hapo. Hivi unajua yako mtaani hivi unayajua? Uko tu hapo tu unasoma Qur'ani, sijui ukilala usome Qur'ani, ukiamka usome Qur'ani, sijui muda wote kusoma Qur'ani. Lakini mtoto wako unashindwa kumlea, kumpa nasaha na kumuonesha dunia ni aje, akhera ikoaje, unashindwa kumuonesha.
Hivi nikuulize swali kaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba akatupa pumzi na uhai, hasemi? Nijibu.
Hivi unafahamu yale ambayo huko mtaani natembea? Unafahamu?
Swali langu hujalijibu. Aliyetuumba sisi hasemi vibaya, watu hawamkufuru, hawamtukani,
Basi nikukubalie mimi wanafanya.
wanafanya. Mtume aliyefikisha risala ya haki hatukani, hasemwi
Sasa dadangu, usiniwe kama mawaidha mimi, jua uko mcha Mungu sana, mako wewe unafikiri madini ulizanikiwa Mungu baki utafia kwa dini yako wewe mcha Mungu sana. Acha mambo kama hayo. Hivi dadangu, ulisoma? Soma maneno. Soma maneno.
kwamba mimi Yasiri sintomuoa nani Khairun. So cha ajabu nini?
Soma.
Cha ajabu nini? Haya ni mambo yanapita, atakwisha rafiki yangu.
Dadangu sisi hiyo tu uliona.
Mitume wamepewa mitihani.
Hiyo dadangu, hiyo ni SMS moja uliona, sema nyingine hii hapa, sema nyingine.
Sasa hiyo nifanye, sikiliza.
Mpaka akasanya. Ana sanya.
Sasa kama amesaini ndo nini? Kasaini dunia, mbingu igeuke kuwa mvua na mvua igeuke kuwa mbingu.
Mama yake ya Yasiri yule pumbafu.
Kasaini nini?
Yaani mimi tena naona wajinga.
Acha kumtukana, sababu yeye ana sababu zake, huwezi kujua.
Yaani na watu mimi na watukana, mama yake ni mjinga, Yasiri mjinga, hakuna cha uganga hapa. Hakuna cha dokta, cha mama yake ya dokta huyu.
Sikiliza sasa nikwambie kaka yangu, nataka kuambia tu jambo moja, ikiwa una akili na utasikia, ni kwamba hakuna duniani asiyesemwa vibaya na hakuna asiyepata mtihani. Ikiwa bora wa viumbe manabii walifikishiwa risala za haki, wamepata mitihani, itakuwa sisi viumbe wa kawaida
Huyu dadangu ni msazi, dadangu ni msazi. Lakini nafaa najua, nafaa najua ule msomo wa zamani wa kutuambia kwamba akasoma sana Qur'ani anakuwa ni mpumbavu kidogo kidogo.
eh?
No, kweli kabisa. Dada huyu nakwenda.
Hamna shida kuwa mpumbavu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni sawa, lakini hilo linasikitisha, lakini halibabaishi.
Hii dada huyu nakwenda. Dada huyu nakwenda. Hivi dadangu, hivi unataka mtoto wangu kuolewa kwa mtu ambaye mama yake hamtaki? Hii ndoa gani itakuwa na amani?
Kwani ndoa zote ziko duniani wamama wanakuwa wanazitaka
Ndio, wanafurahia. Maana inaonekana upumbavu huyo upumbavu wako unamtetea wewe mjinga huyo, maana yake anafuata maneno ya mamake.
kweli? Kama Mwenyezi Mungu aliipanga hii ndoa, mama yake atakuwa sawa na atamridhia, na wala wewe asikupe hofu. Fanya kama ambayo amepita tu, kama jinsi unatoa mchafu na mfajiri, mambo yanapita.
Hii.
Sisahau kamwe. Sharifu ni wangu. Kufa na kuzika. Sharifu.
Ni wako wako. Kwa hiyo unataka kuolewa naye?
Yeah. Yeah, ule kijana.
Unataka kuolewa naye?
Ule kijana kabisa ni wangu.
Swali langu umelisikia, lakini ni wako, unataka kuolewa naye?
Na naona kama wewe sasa mweza mimi sitakushinda. Huu mmoja ulifanya wewe usome Qur'ani, ukipiga Qur'ani.
Muogope Mungu. Pia uwe na subra katika matatizo.
Wewe muogope Mungu.
Hayo ni matatizo, lakini kwa wenye kumwamini Mwenyezi Mungu husubiri. Inna Allaha ma'asabirin.
Dadangu
Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri. Kaka, acha kuchizika kwenye kichwa chako.
sijui. Dadangu sijui kama wewe kile kisemo ambayo yasi. Ule sio alikupanga nini kaka pumbavu kali. Kali kajia kaka kapumbavu kali. Mimi nakwenda lakini tazama maneno ambayo mamake anasema mamake mpaka mamake anasai.
Ipo siku utasema, dada yangu, ulikuwa katika mstari ulio sahihi.
Na wewe kusudi kusema kama kaka yangu ulikuwa unapatia kabisa.
Nipishe nijiendelezee mawili.
Soma ukifanya mcha Mungu lakini toka kwenda kuongoza.
Kwani mimi wa kwanza kaka? Hata manabii wa Mwenyezi Mungu na baadhi ambao watoto wao waliwashinda, lakini hawakuacha kuiongoza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wake Nabii Nuh. Nafikiri imekutosha kuelewa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Wala usiniache kwa hii mitihani, nikumbuke nami kwani sijiwezi. Bismillahi ninaanzia, jina la Ilahi jalia, yanayetukadiria kila tunayoyapitia. Nina haki kumsimulia kila linalonisikitisha. Yeye ndiye mwenye mamlaka, mwenye funguo za maisha. Bismillahi ninaanzia, jina la Ilahi jalia, yanayetukadiria kila tunayoyapitia. Nina haki kumsimulia kila linalonisikitisha. Yeye ndiye mwenye mamlaka, mwenye funguo za maisha. Wala usiniache kwa hii mitihani, nikumbuke nami kwani sijiwezi.
Mama, mama, hivi kweli yani?
Naam.
Kwa nini tunafanyana hivi mama yangu? Kwa nini tunafanyana hivi?
Mbona kuja na jazba? Kuna nini?
Mambo tumeyaongea mimi na wewe, wai yameshafika mitandaoni. Kwa nini mama yangu?
Mambo gani tena hayo? Mbona mimi sikuelewi? Mambo gani tena hayo? Mbona sikuelewi?
Angalia mama, mambo gani haya lakini? Tumeandika mimi na wewe, lakini yameshafika mitandaoni. Kwa nini mama? Kwa nini lakini?
Mimi sijafanya hivyo. Sawa. Mimi huyo mimi nilimtumia tu ili nimhakikishie kama umetoka nyuma ya mchumba wa rafiki yake au utarudi kupendana naye na wewe wakuache salama. Hivi vitu vingine nisivijue.
Mimi hapo tu nimempa kama ushahidi, nimuoneshe kabisa venye mmeniambia nimlifanya. Mimi sitaki mtoto wangu mumfuatilie tena. Wasirudi kusumbua, wasibaki wananihangaisha miro yangu. Mimi sitakuwa
Mama, sio wewe umefanya hivi, si ndio? Nani umemtumia hii picha? Na huyo rafiki yake ni nani? Mimi nataka nimjue mtu ambaye ameweka ushenzi kama na huyu.
eti ni nani? Ni kijana mmoja hivi mweupe mweupe, alikujaga hapa akanitishia, akaniambia kama utakufanyia vibaya, eti unawabeba mchumba wa rafiki yake, sijui anaitwa kama jina linanitoka hivi, anaitwa, nasahau jina lake, anaitwa Makiwa, kama ni Makiwa, kitu kama hivi,
Sawa, sawa. Kiwa. Okay.
mweupe mweupe hivi.
Nahitaji nipe namba zake. Nahitaji nipe namba zake.
Mimi siwezi kubali mtoto wangu amuue juu ya mwanamke.
Waniona?
Maana nilimfukuza ile mwanamke kwa sababu wamenitisha maisha yako.
Kwa hiyo ina maana huyo kijana Makiwa alikuja hapa akakufuata, akakutishia, akakwambia kwamba ndio atanifanyia vibaya.
Yeye alikuja hapa akanambia nisipokukataza kutembea na mke na mchumba eti na mchumba wa rafiki yake, ngoja unaweza kukuua, mtu ashakupeleleza, wanajua unatoka kazini saa ngapi.
Kwa hiyo mama nisikilize. Kwa hiyo wewe umemkataa kwa sababu wale wamekuja kukutishia hapa.
Ah, we.
Ndio sababu kubwa ambayo imesababisha unamkataa nani?
Hey. Wana sababu ndogo. Wana sababu ndogo.
Hiyo ni sababu ndogo.
Watu wanajua mpaka na sasa unatoka kazini, unaingilia kazini, wanajua mambo yako yote, wameshakufuatilia, wameshakupeleleza. Alafu mimi tu nikae waje kukujua.
Mama, mimi ni mtu maarufu sana. Mimi ni daktari maarufu. Na kila mtu anajua huyu anapaswa kuwa kazini kwake muda huu.
Ah, we.
Anapaswa kufanya hivi, anapaswa kufanya hivi.
Mimi mwana hawezi ukafa kwa ajili ya mwanamke.
Ile kitu inajulikana. Basi naomba namba zake alafu nijue cha kufanya mwenyewe.
Mimi namba zake nitakupa, lakini huyo mwanamke mimi sitakubali kuue.
Haya, nipe namba, nipe namba mama. Mama, naomba namba.
Asiwezi.
Naomba namba basi.
Takupa hivi nishampata ile picha.
Nipe namba zake.
Ah, mimi sijali wameitia kustati, wameitia wapi? Wametia eti sijui mtandaoni, sijui wapi. Mimi hayo hayanihusu, lakini mimi kikubwa kazi yangu nimeifanya kama mzazi, nimekusimamia.
Nisikilize mama. Mimi nachukua namba za huyu mtu. Sawa?
Chukua na shida.
Hakujui, humjui.
Mimi ni akili moja.
Tafadhali, sihitaji kusikia tena umerudi kuwasiliana naye.
Mimi siwasili naye tena. Kwa sasa hivi, mpaka sasa hivi uko salama. Gisumi hakikisha kama hata na mwanamke. Aka mimi simtafuti. Kwanza mimi tangu hiyo siku nimemtumia hiyo picha, nimemwambia abaki na maisha yake na sisi tuache na maisha yetu.
Sawa.
Tuendelee siku tunaishi. Kwanza mimi na wewe tulikuwa tunaishi vizuri.
Kingine nacho
Mtafute tu mchumba mwingine umuoe.
mama yangu nakuomba, hii namba inahitaji ni block kwenye simu yako ili sihitaji kabisa nisikie mawasiliano naye.
Hamna tatizo, hamna shida.
Sawa?
Block kabisa.
Haya.
Mimi wana uhakika usirudiane na huyo mwanamke. Maana wanaweza kufanya kibaya, wale watu ni wabaya. Wale watu ni wabaya. Anaweza kukuua.
Nashukuru mama yangu. Asante sana.
Usipime kabisa.
Haya, kila la heri.
Sitaki akuue. Ah. Sijui mtandaoni wapi. Mimi kikubwa tu picha wameiona na makubaliano ya mimi na wewe wameona. Kilichobaki aende huko akamuoa mchumba wake na utapata wengine. Vitu vingine atajijua akitaka umsambaze dunia nzima ijue. Acha njiende na vitu vyangu.